Karibuni jamani, karibuni jamani kwenye banda letu la maonyesho la Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Halali kabisa Tanzania.
Nafunga hii hapa, nifunge nirudie kwenye TV ile pale.
Je, uweze kupata huduma katika banda letu hili la Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Halali kabisa Tanzania.
Maanake wakati wa kuunganisha ni rahisi, sio lazima eti simu sijui iwe kubwa kiasi gani, kama zile tekno ni za kuunganisha.
Naitwa Tatu Mohamed Matango, natokea Mtwara, niko hapa Sabasaba, nimeleta bidhaa ya korosho kwa mwamvuli wa TWCC, chama cha wafanyabiashara wanawake Tanzania. Nawakaribisha watu wote waliokuwa nje waje waone bidhaa za wanawake ambazo tumetengeneza kwa mikono yetu sisi wenyewe. TWCC inaizungumzia kama ni daraja kwetu sisi wanawake, kwa sababu kuna wanawake wengi ambao wameshikwa mkono na TWCC. Mwingine hawezi kujua pa kupatia masoko ni wapi, anajitangaza wapi, lakini kupitia TWCC unapata wateja kupitia hapo. Kwa hivyo nasema ni chombo kizuri sana.
Naitwa Mastidia Dionis, ni mmiliki wa Masti Consulting and Supplies, kampuni ambayo inajihusisha na utoaji wa elimu ya kitaalamu kuhusiana na lishe na afya kwa makundi mbalimbali ya watu. Vile vile tunatengeneza bidhaa mbalimbali za lishe pamoja na afya. TWCC ni chama cha wanawake wajasiriamali ambacho kimekuwa kikituunganisha sisi wanawake na vijana mbalimbali. Kimekuwa kikitulea, kikitufundisha namna ya kufanya biashara na namna ya kufikia masoko mengi ndani na nje ya Tanzania, na ndio maana kimetupa wasaa niseme katika maonyesho haya ya kuonyesha bidhaa zetu kwa watu. Kwa hiyo TWCC ni center ama niseme ni nguzo ya wanawake wajasiriamali Tanzania.
TWCC ni chama kizuri sana, kizuri sana. Kinatusaidia sisi wananchi na wanachama wake kufikia malengo. Tunakipenda mno. Tunafikia malengo, yani kutoka kwenye hali ya umaskini mpaka kuwa na hali ya uchumi wa awali. Kwa kweli ni chama kizuri sana kinachowajali wananchi na wanachama wake. Yani wako care sana na wananchi na wanachama wao.
Kuna hizi hofu bado za corona, lakini mwisho nikasema kama wao wameona kwamba inawezekana kufanya haya maonyesho, basi nikajipa moyo nikasema sawa Majuma, ngoja Mungu anisaidie nipate hela nitatuma ili niweze kuja. Na kweli nikatuma nikaja, na naona napata wateja vizuri na bidhaa inanunuliwa. Na sijaona watu wako na tension yoyote kuhusu corona, maana wengine hata barakoa hawajavaa, lakini wana amani tu. TWCC kwa kweli inatufanyia, mimi hasa binafsi inanisaidia sana kuninyanyua katika hatua moja kwenda nyingine kwa ajili ya kupromoti bidhaa zangu.
Naomba wasiokuja kutembelea jamani, Sabasaba waje. Najua waliathirika na COVID-19. Wengi walijua kwamba kutakuwa hakuna maonyesho, lakini maonyesho yapo. Labda walitangaza tu wamechelewa, lakini baadaye walitangaza kwamba yapo, ndo yapo, ndo sisi. Nilikuwa niko tayari wakati wote kuingia kwenye maonyesho, lakini COVID-19 ndio ilikuwa imenibana. Nijisikia vizuri, naliona furaha kwa sababu nilikosa raha sana kama wangesema kwa sababu ya huu